Yes, of course, ni muda mrefu sana umepita tangu Jonas Gerald Mkude atue katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, na ukizungumzia sajili ambazo zimepigiwa promo kubwa na kutengenezewa hata full package ya katuni ni pamoja na Jonas Gerald Mkude aka Nungunungu kutokea Simba Sports Club, ambapo ameitumikia miaka 13 imepita na mengi yamejidhihirisha katika hatua hapa na pale. Tunafahamu kabisa kocha Miguel Gamondi anaongoza kikosi cha mabingwa wa kihistoria na benchi lake nzima kuhakikisha kwamba lazima matumaini ambayo binafsi wamejiamini ni kuvuka mpaka boda. Hatuoni shamla shamla ambazo wamezitathmini ama wameziahidi mabingwa hao wa soka la Tanzania, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans kutokea hapa Tanzania, ambapo makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Stories zimekuwa nyingi sana. Mmesema kwamba huyu atakuwa mtetezi wa hapa na pale, atarisi mikoba ya mtu fulani pale katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, lakini pia sajili yake ili take over kwelikweli. Tushuhudia na katuni ambayo imetolewa alitengenezwa kwa ubora mkubwa kwelikweli. Tunafahamu kabisa ubora wa Dar es Salaam Africans katika swala zima la sajili zao ama katika swala zima la nikizungumzia promotion yao imekuwa ni very good kwelikweli, wana ubora wa kila kitu. Of course ndio maana wanaitwa miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri katika upande wa Instagram ni basi Dar es Salaam Young Africans. Yes, leo tunamzungumzia Jonas Gerald Mkude ambaye ameitumikia klabu ya Simba Sports Club, na kwa taarifa ambazo zimenifikia hapa huenda akawa ametimuliwa ama kwa stori za cheche ametimuliwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Wengi wanasikilizia bwana Jonas Gerald Mkude yapi yamemkuta, na kitambo sana hajamuona akicheza mpira. Ni of course amekuwa akicheza mpira, lakini pia makali yake kipindi hapo Simba Sports Club bado hajayaonesha, na wamempa msimu mmoja tu ajirekebishe, la sivyo akizingua basi matajiri wa Jangwani, nikizungumzia Dar es Salaam Africans chini ya uongozi wao juu kabisa, mfadhili wao nikizungumzia Gharib Saidi Mohamed na Engineer Saidi, kwamba huenda wakamtimua Jonas Gerald Mkude. Leo bwana Ali Shabani Kamwe ametutangazia kusema kwamba Mkude sio Yanga tena. Yapi mejiri? Niko hapa kukupa full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii na imechukuliwa BCS kwelikweli. Niko hapa nisikilize kwa makini. Cha muhimu zaidi ni kukumbusha kwamba ni subscribe kwa wingi, share, like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kukupa full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa BCS kweli kweli. Nikukumbushe kwamba kama shabiki yangu muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Lakini pia nikwambie kwamba uniambie unanitazama au unisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niambie bana tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu bana, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka nchi gani, na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi, nisikilize makini, tuzungumzie swala zima la Jonas Gerald Mkude. Tukirejea nyuma kabisa ya full package ya stories ambayo imetrend na leo nimeitafuta hapa nikasema kwamba make sure tulizungumzia swala hili. Tunafahamu kabisa Jonas Gerald Mkude ubora wake uko na nyakati nzuri kweli kweli, na kile ambacho amekifanya basi kime take over kweli kweli like never before. Hakuna mtu asiyomjua Jonas Gerald Mkude kutimkia katika klabu ya mabingwa wa kihistoria ama matajiri wa Jangwani waliopo pale Jangwani, ambapo nikizungumzia wamefanya vizuri kweli kweli. Jonas Gerald Mkude ndio aliyetabiriwa kuingia katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kutokana na kile ambacho amekionyesha, basi kimezua gumzo na kime take over kweli kweli. Nikiangalia hapa wanasema kwamba bali ya zamani aliyekuwa kiungo mkabaji wa miamba ya soka nchini Simba Sports Club Jonas Gerald Mkude amehusishwa na klabu ya Yanga kipindi hiki cha dirisha la usajili, kipindi hicho sasa ndani ya ligi kuu bara. Mkude ni miongoni mwa wachezaji waliopewa thank you ndani ya Simba Sports Club.
Of course tunafahamu kabisa thank you yake ili take over kwa kweli, miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemezi, ambapo tunafahamu kabisa ubora wake Jonas Gerald Mkude uko vizuri kweli kweli, na tumeshuhudia mengi ambayo ameyafanya pale katika Simba Sports Club. Miaka 13 ametimkia, ametumikia klabu ya matajiri wa Msimbazi, nikizungumzia Simba Sports Club. Of course kongole kwa Jonas Gerald Mkude kwa makubwa ambayo ameyafanya katika klabu ya Simba Sports Club. Wengi walikuwa wanatamani afanye makubwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. Lakini hata hivyo mashabiki wa soka walipokea kwa tofauti, wakiamini alistahili kuagwa kwa heshima Msimbazi kutokana na muda aliyoitumikia timu hiyo. Inadaiwa Jonas Gerald Mkude ameandaliwa zaidi ya milioni 300 Singida Fountain Gate FC kujiunga na Bernard Morrison. Hiyo ni zilikuwa story za zamani kweli kweli ambazo zime happen this time around, ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Jonas Gerald Mkude amejiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria na wanasema kwamba yupo ndani ya research ama kuresearchiwa kukaa bora kabisa ndani ya msimu huu, ambaye msimu ambao mdogo kabisa nikizungumzia ndani ya dirisha kubwa la usajili kabla ya kuwa dirisha dogo la usajili. Huenda akakaa chini akatimliwa, mimi sijui, lakini pia tusubiri yapi ambayo yalioje. Kwa taarifa nimezipata hapa wanasema kwamba Mkude sio Yanga tena, Mkude sio Yanga tena. Hiyo ni according to wamethibitisha huko mitandaoni kusema kwamba Mkude sio Yanga tena kwa sababu hawamuoni akijiunga na klabu ama hawamuoni akicheza mpira wa Dar es Salaam Young Africans katika mechi zote ambazo anafanya. Of course huwa anaingia kipindi cha pili tu anafanya kidogo, sijajua labda pengine katika mfumo wa kocha ambao ameupanga ni uko vibaya kwake wala haujampata kukaa kuwa bora kabisa na kukaa kuwa murwa kabisa. Mimi sijui, lakini pia hizi stories za mtandaoni ambazo wamezungumza na kusema kwamba Mkude sio Yanga tena, Mkude sio Yanga tena. Hizo ni story na propaganda ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii na kuthibitisha kwamba Mkude sio Yanga tena. Bado tunaendelea kufuatia kwa ukaribu, pengine story hii imekaaje, ni na ukweli kiasi gani, tujue kwamba Mkude sio Yanga tena kweli, na according to wenyewe kusema kwamba ametemwa ama ametimuliwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kutokana na kile ambacho amekifanya ama kipaji chake basi kimeshakufa akiwa Simba Sports Club, na tunafahamu kabisa Simba alikaa muda mrefu akiwa benchi, lakini pia akatimkia kwa matajiri hao wa, nikizungumza matajiri wa Jangwani, ambapo makao makuu yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, huku kambi zao zinapatikana pale Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam Tanzania. Tunaendelea kufuatia kwa ukaribu timu nzima ya Rich Media tujue lipi haswa kuhusu swala zima la Jonas Gerald Mkude kutocheza mpira, lakini pia kwa swala ambayo inasemekana kwamba ametimuliwa kazi huyo Jonas Gerald Mkude. Naitwa Presenter Lichi, mtazamo wako ni upi? Niachie katika upande wa comment na nitaweza kupitia maoni yako moja baada mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na kucomment.